Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya mikoa hapa nchini hasa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wanategemea zao la mahindi kama chanzo kikuu cha mapato. Hata hivyo, kwa miaka mitatu mfululizo zao hili limekumbwa na mdororo wa bei na masoko. Je, serikali mmejipanga vipi kuiwezesha taasisi za serikali hasa NFRA ili waweze kupunguza mlundikano wa mahindi huko sehemu zenye shida?
Ni kweli kwamba mikoa yetu ile 7, 8 ya nyanda za juu kusini inazalisha sana zao la mahindi na ndio tunalitegemea kwa chakula hapa nchini. Lakini pia mwaka huu msimu uliopita wamezalisha na ziada, pamoja na ruhusa iliyotolewa na Wizara ya Kilimo ya kuruhusu watu watafute masoko popote ndani na nje ya nchi, lakini bado uzalishaji ni mkubwa sana, kwa sababu pia hata hizo nchi jirani nazo zimezalisha pia zao hili. Tulichokifanya ni kuimarisha, kuboresha hifadhi yetu ya taifa, ambako NFRA tumeipa sasa fedha za kwenda kununua kwa bei angalau inaweza kumkidhi mkulima kujiandaa kwa msimu ujao. Uwezo si mkubwa sana, lakini tumetoa fedha na hata juzi wamepewa tena fedha zaidi ya bilioni 15 ili waende kwenye mikoa ile kwa ajili ya ununuzi huo. Mimi nilikuwa Katavi, mkoani Katavi siku 4 zilizopita. Hilo nimelisikia na nimeshuhudia mlundikano wa mahindi kule, na nilikutana pia watu wa NFRA kuona kama je, ununuzi wao pale upo na wananunua kwa kiasi gani. Bado uwezo wa kununua ni mdogo, lakini serikali itaendelea kuwapa fedha kadiri siku zinavyokwenda ili pia waweze kununua. Pamoja na malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Katavi ambayo waliniambia kwamba kituo cha kununulia kiko mbali, sasa tumeamua tupeleke vituo angalau kila halmashauri kimoja ili kiweze kukusanya mahindi kwa ukaribu zaidi. Mheshimiwa Spika, hivi vyombo vyote vina majukumu tofauti. NIDA wanatoa kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa ndio kinachomtambulisha Mtanzania kuwa huyu ni Mtanzania, na kitambulisho hiki hakitolewi kwa yeyote ambaye sio Mtanzania. Na swala la kitambulisho cha hiki cha Tanzania, cha Utanzania, hiki kinaangalia mambo mengi sana, hasa maslahi ya Mtanzania. Lakini RITA ni chombo kinachotoa cheti cha kuzaliwa, kwamba wewe umezaliwa tarehe fulani, eneo fulani. Lakini pia RITA hiyo hiyo kazi yake kusajili vifo. Unaweza kuzaliwa leo, wale wana utaratibu wa kuweka takwimu za waliozaliwa Tanzania. Lakini pia kama kuna wanatoa pia na vyeti vya vifo, kama mtu akifariki nao wanatoa cheti cha kifo, na kama ulisajiliwa kuzaliwa na huku umepata cheti cha kufa, maana yake wanaondoa ile, kwa hiyo unakuwa hauko kwenye takwimu. Kwa hiyo chombo hiki cha RITA kinaweza kutoa kitambulisho cha kuzaliwa hata kama sio Mtanzania. Hilo nalo pia lijulikane kwamba RITA inaweza kutoa kitambulisho kwa yeyote anayezaliwa Tanzania hata kama sio Mtanzania. Lakini kitambulisho cha kitaifa hiki ni kwa ajili ya Mtanzania tu. Kwa hiyo hayo ndio majukumu tofauti. Na jeshi la uhamiaji hawa ni katika kutoa vibali vya kuingia nchini na kutoka, na majukumu kadhaa ambayo yamepewa. Utoaji wa kitambulisho cha utaifa hii inajikita zaidi kwenye usalama wa nchi. Huwezi kumtambua yeyote anayekuja hapa nchini bila kujiridhisha kama ni Mtanzania, ukampa utaifa, kitambulisho cha utaifa bila kujua kama yeye ni Mtanzania au la. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kwenye mikoa ya pembezoni ambako kunaitwa kama urasimu, sisi tumeweka utaratibu mzuri wa kufanya questionnaire au maswali yanaweza kubainisha kama huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuchelewa kidogo. Kama kuna urasimu ni wa aina hiyo wa kujiridhisha kama je, huyu aliyeomba ni Mtanzania na kwamba au ni mtu kutoka nje, ili maamuzi yafanyike. Kwa hiyo huo sio urasimu, bali ni kuhakiki kwa kina ili cheti cha NIDA kitolewe kwa Watanzania tu. Na nimepata nafasi ya kuwaeleza wananchi kwenye maeneo hayo na kuwataka wafanye subira, acha chombo chetu cha NIDA kijiridhishe kama huyu ni Mtanzania au la. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba yeyote Mtanzania mwenye baba na mama Mtanzania atapata kitambulisho cha Utanzania. Kwa hiyo nao waendelee kuwa na subira ili wataalamu wetu wajiridhishe.
Huku tumejaribu kurahisisha kidogo, tumeongeza mitambo ya uchapishaji wa vitambulisho, tumeongeza pia mfumo wa kufika vitambulisho mpaka vijijini, tumeongeza idadi ya wafanyakazi kwenye NIDA ili kurahisisha upatikanaji, hasa wale ambao tayari wamehakikiwa na wanapaswa kupata vitambulisho. Asante sana Mheshimiwa Spika.